Karibu. Mada zinazotahiniwa katika mtihani KCSE Kiswahili karatasi ya pili sehemu ya sarufi. Kwanza, kuna vipashio vya lugha, aina za sauti, silabi, shada, kiimbo, muundo wa neno, yaani viambishi na mofimu. Kuna ngeli, aina za maneno ambazo ni nane kwa kawaida: nomino, vivumishi, vitenzi, vielezi, viwakilishi, vihusishi, viunganishi na vihisishi. Hakikisha kwamba umeangalia vijiaina vya aina za maneno. Vile vile kuna mnyambuliko wa vitenzi, matumizi ya viambishi maalumu, matumizi ya amba na o rejeshi, nyakati, hali na ukanushaji, vinyume, ukubwa na udogo, visawe, vitate na vitawe, kunradhi, vitawe, hali ya kuamuru, uundaji wa maneno, mwingiliano wa maneno, kikundi tenzi, kikundi nomino, aina za sentensi. Kumbuka kwamba kuna sentensi sahili, sentensi ambatano na sentensi changamano, virai, vishazi, uchanganuzi, shamirisho au yambwa, chagizo, msemo halisi na msemo wa taarifa, uakifishaji na alama za uakifishaji, ukosoaji wa sentensi, sentensi tawe, tata, yaani sentensi yenye maana zaidi ya moja, semi, kutunga sentensi kwa maagizo fulani. Usikose kusubscribe na kushare vile vile. Kwa heri.